Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari yako ndugu mtazamaji, karibu kwenye chaneli yako pendwa inayoongoza kukuletea taarifa zote zinazogonga vichwa vya habari Afrika Mashariki. Muda huu tumepokea taarifa ambayo tuna imani itagusa Watanzania walio wengi. Taarifa hii inamhusu mbunge wa Singida Mashariki ndugu Tundu Lissu ambaye kama mnakumbuka alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana mnamo tarehe 7 Septemba 2017. Ni miaka miwili sasa toka Tundu Lissu ashambuliwe na kupelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Katika kipindi hiki chote cha miaka miwili tumeshuhudia mambo mbalimbali ambapo Tundu Lissu mwenyewe alifanya mahojiano katika vituo tofauti tofauti vya utangazaji na kuzungumzia shambulio lake na hali ya kisiasa ya Tanzania. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo watu wengi wamekuwa wakilisubiri kwa hamu ni kumuona Tundu Lissu akirejea Tanzania, ambapo wameahidi kumfanyia mapokezi makubwa sana. Sasa baada ya kimya cha muda mrefu, hatimaye Tundu Lissu ameamua kutangaza rasmi tarehe ya yeye kurudi nyumbani Tanzania. Tarehe ambayo Tundu Lissu ameitangaza ni tarehe special kwa sababu ni siku ambayo lilitokea tukio kubwa sana katika maisha yake. Kama nilivyowaambia hapo awali, Tundu Lissu alishambuliwa siku ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017. Hivyo kaamua kuitangaza siku ya tarehe 7 Septemba mwaka 2019 kuwa siku rasmi ya yeye kurejea Tanzania, ambapo katika siku hiyo itakuwa imetimia miaka miwili kamili toka Tundu Lissu ashambuliwe kwa risasi na watu wasiojulikana mjini Dodoma. Vile vile katika hili ikiwa bado ni mapema kabisa, mbunge wa Tarime Vijijini kupitia Chadema John Heche amethibitisha kwamba atakuwepo siku hiyo ya kumpokea Tundu Lissu. John Heche kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hiyo unayoiona na kuandika maneno yanayosema kwamba tarehe 7 mwezi wa 9 2019, karibu sana Tanzania, karibu nyumbani Tundu Lissu, keep the date. John Heche amemaliza kwa kuandika hivyo. Lakini pamoja na hilo, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, nadhani unakumbuka kuwa mwezi mmoja uliopita mbunge wa Singida Mashariki ndugu Tundu Lissu aliandika waraka mrefu sana, na moja ya vitu ambavyo alivizungumzia kwenye waraka huo ni swala la yeye kurejea nyumbani Tanzania, na aliwaomba Watanzania wawe tayari kumpokea kwa shangwe na maandamano makubwa sana itakapofika siku ya yeye kurejea nyumbani Tanzania. Wewe una maoni gani kuhusiana na taarifa hii kutoka kwa Tundu Lissu? Tuandikie hapo chini kwenye comments. Vipi, utaungana na Watanzania wengine watakaojitokeza kumpokea Tundu Lissu siku hiyo ya tarehe 7 itakapofika? Vile vile tuambie hapo chini kwenye comments. Lakini pia usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hujasubscribe, naomba nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema.